Hii ni K News habari.
Wanaotaka kubaki Njombe wanyoshe mkono. Hawapo.
Na mimi nawapokea kwa sababu nimeendelea kuwatunza toka muda mrefu. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa Mbeya, karibuni Mbeya. Mbeya kumenoga, muendelee kukaa hapa. Tutakachokifanya, tutamshauri Mheshimiwa Rais, nyinyi muandae mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye eneo lenu hili. Mpo tayari? Mpango wa matumizi bora ya ardhi maana yake ni kwamba ile eneo ambalo linakutana kati ya mto Rufiji pamoja na mto Ruaha pale tupatunze kwa sababu ya kutunza vyanzo vya maji. Uongo kweli? Mko tayari? Lakini jambo lingine, wale waliosogelea eneo lile ambalo ni muhimu tutawahamisha na wawe tayari kutoka. Sasa kama wale hamtaki watoke, na nyinyi manake inabidi wote mng'oke. Mko tayari? Kwa zile nyumba 19 zile tutasema kwamba tuwahamishie eneo lingine ambalo tunaona kwamba liko sawa, lakini nyinyi hapa eneo hili muendelee kula maisha na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia safi! Mheshimiwa Mtaka safi! Tutamshauri Mheshimiwa Rais kwamba kijiji hiki kibaki, tunakuja na mpango wa matumizi bora ya ardhi, wananchi waendelee kuishi kwa amani. Tunachoomba tu lile eneo ambalo tunatakiwa lihifadhiwe, hayo maeneo tutakuja na utaratibu na wenzetu wa bonde waweze kuhifadhi vizuri, ili nyinyi naye muendelee kulima viazi vyenu, kazi iendelee. Sasa kuanzia leo na kuendelea, asije mtu hapa akaambia kesho mnahama, si fungasheni virago, si sogeni kule. Tumeleta umeme, tumeleta kituo cha afya, tumeleta maji, tumeleta ile, umeona mnara ule pale, tumeleta shule hapa, tumeleta zahanati, tunaleta na kituo cha afya. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo vipo hapa. Msiingie kwenye hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mkiingia huko tu tutashughulika na watu. Nyie fanyeni shughuli zenu kwenye maeneo ambayo tumesema sasa bakini, lakini msisogee huko kwingine.
Sisi kama viongozi wa mkoa wa Njombe, sisi kama viongozi tunakubaliana kabisa kwamba kwenye mazingira ambayo wananchi mpo, huduma zenu mnapata wapi? Mbeya, Njombe? Mnapata Mbeya. Hatuwezi kukaa tukabishania wananchi wanaokaa sehemu inaitwa Tanzania. Kwa sababu nyinyi wote hapa ni Watanzania. Sio kwamba tuko mpakani mwa Burundi au Rwanda au Kenya kwamba mnataka kukaa Kenya au Tanzania. Nyie sio wahamiaji. Mmenielewa? Lakini hizi nyumba hapa mmejenga, sisi serikali tumeleta umeme, tumeleta barabara, tumeleta kituo cha afya, tumeleta shule, tumefanya kila kitu, mko kwenye bajeti zetu. Sasa haya yote tumeyafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ya watu gani? Ya watu ambao ni ninyi. Kwa cha kwanza, sisi kama Njombe tunakubaliana kwamba ninyi mwende upande wa Mbeya. Sisi kama alivyosema Comrade Homera, tutakuwa watu wa mwisho kusema tuleta hapa tingatinga livunje hizi nyumba. Hatuwezi kufanya hivyo. Rais Samia hayatarajii hayo kwetu. Na ndio maana Comrade Homera amesema tutamshauri Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wetu tumewaona, acha yale makaratasi. Sisi wananchi wetu tumefanyaje? Tumewaona. Tumeona nyumba za wananchi wetu. Tumeona wananchi wetu wanavyohangaika kwenye maendeleo yao. Tunashauri Mheshimiwa Rais, cha kwanza, ile GN ambayo inasema Njombe na Mbeya, idara ya ardhi muifanyie kazi. GN yame kutoka Njombe kijiji kizima kiende Mbeya. Hilo sio jambo kubwa, ni jambo dogo sana. Lakini eneo la pili, zile taratibu ambazo mkurugenzi ameshauri zifuatwe tu vizuri na zenyewe zimalizike. Lakini la tatu ambalo tunalizungumza sana, lakini ninyi hapa mmezungumza na Batio wa TANAPA amezungumza, ninyi ni watunzaji wa mazingira. Kuna watu sio watunzaji wa mazingira, sio watu wa Njombe na Mbeya. Ndio maana ninyi huko hamna kampeni ya kupanda miti, kwa sababu kila mmoja anafahamu maana ya miti na faida zake. Kila mmoja anafahamu umuhimu wa maji. Mimi niwaombe kwa nguvu ile ile ambayo mmekuwa nayo kwenye kutunza mazingira, tunzeni.
Ili watu wanaokuja na maneno ya uongo kwamba ninyi mnaharibu mazingira wawatoe, washindwe.
Mazingira haya tutayatunza kwa 100% kwa sababu toka hata mjaja wamekuja wale wakanda, tumeshirikiana nao vizuri kulinda hivi vyanzo. Niwahakikishie kwamba tutavilinda hivi vyanzo kwa 100% bila kutekeleka au kuviharibu. Niwashukuru sana kwa maamuzi hayo, ndio nilikuwa nayasubiria muda wote. Lakini ombi lingine ni kwamba tuombe kwa wenzetu wa hifadhi kwamba watenge muda wa kwamba sasa kina mama wataingia, wataokota kuni, watatoka na kuni zao kwa usalama. Asanteni sana.
Hatutakiwi kuishi kwa ugomvi. Serikali imetutuma sisi kulinda. Nikiambiwa kulinda mpaka mlangoni nitalinda. Hatutakiwi kugombana. Kama kuna shida tushirikiane. Lakini napenda niwashukuru wananchi, maana yake mwanzoni kweli walikuwa na hasira kama wanavyotuita matanapa. Ugomvi ulikuwa mkubwa mno. Lakini sasa hivi tunaishi kwa amani. Kukiwa na tatizo wananipigia simu. Kukiwa na mhalifu tunaanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, saa nyingine wanaenda kijijini, faini inalipiwa kijijini, ili tusisumbue wananchi. Kwa mimi wananchi wa Kikondo napenda niwashukuru ushirikiano mlioutoa, hali niliyoikuta, ila changamoto wanaoisema, na bahati nzuri walitusaidia. Kuna sehemu ambayo hata serikali walikuwa watu hawawezi kuja, lakini walienda kwenye chanzo cha maji wakapanda miti wenyewe. Mnaikumbuka? Ambapo ndio wanasema chanzo cha mto Ruaha mkuu panaanzia. Mwenyekiti wa kijiji kwa kushirikiana na watu wa WCS walitupa miti iliyokuwa imeoteshwa kitalu cha Makete. Walisimamia wenyewe na wakaweka uzio. Maana yake nilipoambia kama hamtaweka tutapata shida. Wakati serikali inafanya utaratibu, tafadhali tunaomba msiharibu vyanzo. Kwa hiyo kwa ushirikiano walioutoa mpaka hapa tulipofikia na maamuzi mlioyafikia, mimi mmenisaidia kulinda hifadhi. Asante sana.
Hii ni K-News habari.